Sasa tuje kwenye mipango yenu ya mwaka ujao. Wapenzi, ngoja niwaambie umuhimu wa kufanya maandalizi. Mimi ni mwalimu. Wakati niko chuo cha walimu tulifundishwa kuna kitu kinaitwa maandalio ya somo, lesson plan. Kwamba hata kama unalijua hilo somo, lazima ulifanyie plan. Na kila mwaka, hata kama umefundisha miaka yote, unasema mimi najua kulifundisha somo, no. Kwa sababu, kwa nini plan? Kwa sababu kama tatu au nne. Ya kwanza, uelewa wale watu na hawa ni tofauti. Kwa hiyo una plan kulingana na uelewa wao. Kulingana na uelewa wao nitalifundisha mara mbili au tatu. Au kulingana na uelewa wao nitafundisha afu niweke revision. Lakini sababu ya pili kwa nini unafanya maandalio au plan ni wingi. Kwa sababu tulifundishwa chuo kwamba unapowafundisha watu wengi, namna ya kuwafundisha na wachache ni tofauti. Okay? Lakini sababu ya tatu kwa nini unafanya maandalizi ni kwa sababu unapofanya maandalizi lazima uwe na tathmini ya kwamba je, hawa watu uko nyuma, ili somo kama lina relate na darasa walilopita walifaulu vipi? So ukishajua ile tathmini unawaandalia kitu kingine ambacho cha kuwapa uelewa zaidi pamoja na sababu zingine. So let me tell you, ulivyouandaa mwaka uliopita usikalili kama huu. Huu unakuja tofauti. Kwa hiyo tuko kwenye lesson plan. Na unapoplan usiplan kutokana na uwezo wako. Kwa mfano, nina plan ninataka kununua gari, eti kisa kwa sababu kwenye account kuna milioni 50. That's not a plan. Plan ya watu wa Mungu ni tofauti na plan ya dunia. Plan ya watu wa Mungu imebase kwenye faith. Plan ya watu wa dunia imebase kwenye income, kile unacho earn. Plan ya watu wa Mungu imebase kwenye faith, kwa sababu si kwa uwezo wako, si kwa nguvu zako, asema Bwana wa majeshi. Wewe plan tu. Biblia inasema hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Wewe piga hatua tu. So nataka uandike vitu vikubwa. Usiandike vitu vidogo vidogo ambavyo unajua usiandike mchicha. Plan, kwa sababu na unapoplan kuna imani fulani. Kwa nini? Nishakwambia mwaka ukoje. Unless kama wewe sio mtu wa Mungu. Nataka mwakani usimame, mwingine atasimama mwezi wa pili, mwingine hata wa kwanza mwishoni, mwingine hata wa tatu, mwingine atasimama mwezi wa nne, mwingine wa tatu. Nataka kwa zamu uje na karatasi yako au diary useme niliandika hiki hadi lugha imebadilika. Oh yes. I'm telling you, just plan. Nasikia kelele za testimony kwenye madhabahu hapa.
Receive.
Now andiko la mwisho kabla sijaombea. Warumi sura 8. Tuanze mstari wa 30. Biblia inasema hao waliowajua tangu asili, hao akawaita, na wale walioita hao akawahesabia haki, na wale aliohesabia haki hao akawatukuza. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwako upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwanae mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote. Atakosaje? Atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Niwekee version tofauti tofauti za Kiingereza kwenye mstari wa 32. He who did not spare his own son, but gave him up for us all, how will he not also along with him graciously give us all things? Hebu angalia. Hapa anaongeza kitu. Kwa neema yake au kwa wingi wa ukarimu wake, kama Mungu alitupa mwanae, anatunyimaje vitu vingine? Simple like that. Okay, nijaribu kuiconnect na leo kwamba leo mnakumbuka kuzaliwa kwa Yesu. Mungu alimtoa aje kwenu. Sasa Mungu kama anamtoa mwanae, ashindwe kukupa gari? Kati ya mwanae na gari kipi kigumu kukupa? So Mungu anachozungumza hapa mstari 32. Nipe version nyingine. If God didn't hesitate to put everything on the line for us, in blessing our condition and exposing himself to the West by sending his own son, is there anything unachokijua, anything you can mention, is there anything else he wouldn't gladly and freely do for us? Unaona swali? Hilo swali unatakiwa ujibu wewe kwamba Mungu kama hakuhesitate kumtoa mwanae Yesu, hakumshikilia, hakumzuia, anasema hawezi kwa furaha yote na kwa ukarimu kutupatia vitu vingine. Hivyo vitu vingine ni vipi? Ni hivyo ulivyoviandika hapo sasa. Vyote hivyo. Nakwambia Mungu anakupa. Wamezuba. Nakwambia Mungu anakupa. Very simple. Anasema Mungu kama hakumzuia mwanae, unajua ni tena Biblia anasema Mungu hakuwa na wana wawili. Bora wewe unao 7. Na wengine wajui. Na watatu uliwakataa. Bora wewe. Ila Mungu alikuwa naye mmoja. Maana akasema hakumzuia, akamtoa kwa ajili yetu. Je, ashindwe kutupa vingine? Unapofika mahali ukafikiri Mungu amefeli kupatia hicho cheo, hauelewi, haumuelewi Mungu. Cheo ni nini?
So jibu rahisi ni kwamba Mungu kama alimtoa mwanae, hivi vingine tutavipata pia.
Yes.
Sema kwa nguvu, sema e Baba,
Baba,
dunia nzima ikiwa inakumbuka
dunia nzima ikiwa nakumbuka
kwamba ulimtoa mwanao wa pekee,
kwamba ulimtoa mwanao wa pekee,
sawa sawa na Yohana 3:16, kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila yule amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
sana Yohana 3:16, kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila yule amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Maandiko yanasema Warumi 8:32, kama Mungu alimtoa mwanae tena aliye wa pekee, atashindwaje kutupatia na mambo mengine?
Maandiko yanasema Warumi 8:32, kama Mungu alimtoa mwanawe tena aliye wa pekee, atashindwaje kutupatia na mambo mengine?
Baba, nimejua kanuni ya kupata mambo mengine ni kumpata kwanza huyo Yesu ili ya mengine yawe rahisi.
Baba, nimejua kanuni ya kupata mambo mengine, kumpata kwanza huyo Yesu ili mengine yawe rahisi.
Alichokuwa anakizungumza mwandishi wa Warumi 8:32 ni kwamba ukiwa na Yesu hayo mengine ni rahisi kuja.
Nilikuwa nakizungumza mwandishi wa Warumi 8:32 kwamba ukiwa na Yesu hayo mengine rahisi kuja.
Ndio maana maandiko yanasema kitabu kile cha Mathayo, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Maana maandiko yanasema kitabu kile cha Mathayo, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
E Mungu nisaidie ndani ya moyo wangu, ikiwa niko kinyume na mwanao Yesu, unirehemu.
Mungu nisaidie ndani ya moyo wangu, ikiwa nipo kinyume na mwanao Yesu, unirehemu.
Ninamkaribisha mwanao upya ndani ya maisha yangu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninamkaribisha mwanao upya ndani ya maisha yangu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, niishi katika sheria zake, niishi katika pendo lake.
Niishi katika sheria zake na niishi katika pendo lake. Kwa kuwa umemweka mwanao ndani ya moyo wangu, utashindwaje kunipa nayo mengine?
Kwa kuwa umemweka mwanao ndani ya moyo wangu, utashindwaje kunipa nayo mengine?
Utashindwaje kunipa mahitaji yangu yote niliyoandika kwa ajili ya mwaka unaokuja?
Utashindwaje kunipa mahitaji yangu yote uliyoandika kwa ajili ya Baba, nitendee kwa utukufu wa mwanao Yesu.
Baba, nitendee kwa utukufu wa mwanao Yesu. Sema kwa nguvu, amen.
Amen.
Nataka 2025 ikawa ya baraka kwako.
I receive it.
Uko tayari?
Yes.
Now, shika mahitaji yako. Nataka ufanye kitu kinachoitwa prophetic attachment. Kwa wale wanaoweza, fanya kitu kinachoitwa prophetic attachment. Tunaenda mwaka 2025, 2025, na tutakuwa na figa mbili. Tutakuwa na 20 na tutakuwa na 25. Nataka uchague unayoweza wewe. Nataka tufanye prophetic attachment kwa kuambatanisha kiasi ambacho kinaendana na hizo figa mbili. Utachagua moja. Na ni kuanzia leo mpaka tarehe 31 kwa uwezo wako. Chagua ujiambatanishe na ipi kati ya 20 na 25 kwa ajili ya kujiambatanisha na mwaka 2025. Kumbuka haya ni maelekezo ya kinabii, sio ya kiganga. Kwa hiyo kutokana na namba nitakayoweka hapo, unaweza kufanya hata sasa hivi ili usisahau. Tuma kati ya 20,000 au 25. Kama una basi ni yule anayekuwa na uwezo wa kujiattach, ambayo alifanya nani? Sauli, wakati anaenda kumuona nani? Wakati anamuona Samuel, walipiga hesabu na yule kijana wakasema, tuna kiasi gani kinachoweza tukampa nabii? Sio kwamba nabii anafanya kitu kishampa, isipokuwa inaitwaga attachment, kujishirikisha au kujiambatanisha na hicho anachokitamka. So namba hiyo hapo. Kama unaweza kutuma sasa hivi tuma, either uchague ile 20 au uchague 25. Cha msingi ujiambatanishe kwenye mwaka unaokuja. So na si lazima leo. Cha msingi chukua namba, hifadhi. Ni kati ya leo mpaka 31. Make sure unafanya hivyo. Hata wewe unaniangalia kwa njia ya mtandao, kwa njia ya YouTube, unaniangalia Facebook, Instagram, au kwa njia ya TV, kuna namba zinapita hapo. Tuma hiyo pesa kama unaweza. Make sure mpaka tarehe 31 wewe umemaliza. Kama unataka kuzidisha, nitakusaidia jinsi ya kuzidisha. Kwa mfano, unataka kutuma laki au 50,000. Hakikisha unaituma katika fungu vile ya 20 au 25 na uambatanishe kama ni ya mwanao, kama ni ya mke. Usitume kwamba laki moja. Issue hapa hatutafuti wingi wa hela. Issue tunatafuta ujiambatanishe na mwaka unaokuja 2025. Sio wale watu wa kinabii mnajua. Wale ambao kidogo hamjatoka makanisa kinabii inasumbua. Wakinabii wanajua kwa nini tunajiambatanishaga na namba. Wanajua. Unaweza kuamua kwa mfano una laki, si ndio? Alafu unataka uitume kwa attachment kwa kufuata watoto au marafiki. Kwa hiyo hii 20 ya huyu, hii 20 ya huyu, au na wanne, 25 ya huyu, 25 ya huyu. Uitume ije hivyo hivyo, usitume yote. Sijui mnaelewa? Isije inasoma figa laki, umekosea. Wala isije inasoma figa 50,000, no. Wewe tuma awamu ya kwanza jishike. Figa nataka kuisoma mimi na jina itakayokuja pale.
Ije na mtu mmoja mmoja, ili baraka huyu unakuwa umemuunganisha na huu mwaka. Usijisikie kwamba nataka kutuma 500,000 afu naiweka pale. Hamna sifa kwamba nikiona 500,000 kwamba wewe ndo mtoaje. No, nataka kuona unajiambatanisha na zile namba, prophetic number 2025, the year of 2025, jiambatanishe pale na hii sadaka yako. Okay, wewe ambao hujafanya sasa hivi, chukua namba. You can do it ukiwa nyumbani, unaweza kufanya tele inayofuata. Ukikosa, you will do another time, kwa sababu bado tuna prophetic number tunafanya, utafanya kwa wakati mwingine.